Anafika hapa nchini, watu wanasema ni kama Simba wanajisumbua kwa mchezaji huyu, umri umekwenda, age go, ama hatowasaidia chochote kule alipotoka, ni kama wameona hafai, muda wote huyu akipata injury Simba hawakomi tu. Sasa wakawa wanamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala. Kadiri anavyozidi kupata mechi ndo tunazidi kumfahamu vizuri yeye ni nani. Kwa aina ya mchezaji huyu na kaliba yake ya uchezaji, tumezungumza mengi kwa Elie Mpanzu na leo umemtazama tena Elie Mpanzu. Nilikuwa naona wakati ukimtazama unacheka, unafurahi, unatabasamu. Kipi ambacho kilikuwa kinakufanya utabasamu na ufurahi kila Elie Mpanzu alipokuwa ameshika mpira?
Mimi binafsi napenda wachezaji wanaojua mpira.
Ndio.
Yaani yes, yaani hapa Tanzania wachezaji wa kigeni ambao wanacheza viungo washambuliaji, si ndio?
Kwa hiyo Mpanzu anajua mpira. Ndio. Ndio.
Sababu mawinga siku hizi ni maviungo vya washambuliaji, tunaita attacking midfielders.
Okay, of course. Ndio.
Ukimwona Pacome uwanjani, usipotabasamu utakuwa na chuki zako binafsi.
Kwa hiyo kuna namna, kuna wachezaji ukiwaona wewe unabidi tu tabasamu kwa sababu wanakupa raha automatically.
Yes, yes, ni maboli pocha wale.
Okay. Okay.
Yaani huyu Mpanzu amekuja kuongeza idadi ya wachezaji wanaojua mpira kwenye ligi yetu.
Ndio. Okay.
Yaani wakati tunamjua Pacome Zouzoua, Mpanzu alikuwa anawaambia watu kwamba subirini, kuna siku mtaniona tu.
Ndio.
Si hamjaniona, mtakuja kuniona.
Mtaona kazi yangu.
Lakini sasa hivi ukimchukua mchezaji yote wa shabiki wote wa Yanga, ukimwambia bana jina la Mpanzu, anajua ni mtu wa aina gani.
Okay.
Sio mtu wa kawaida. Umenielewa?
Ndio.
Lakini ndio maana nakwambia mimi ni mpenzi wa wachezaji ambao wanajua mpira.
Ndio.
Sio kujua tu, wanajua matukio gani kwa wakati gani wanafanya kitu gani. Pacome Zouzoua ni very dangerous players ambaye ukimkuta kwenye eneo la juu anachukua mpira mguuni.
Okay. Ndio. Ndio.
Pacome pengine sasa sio mzuri sana kwenye mikimbio, kwenye zile nafasi ambazo zinakuwa ziko wazi, lakini mpe mpira mguuni.
Ndio. Ndio.
Ni sawa na Mpanzu.
Utafurahi.
Mpanzu mpe mpira mguuni afu akuonyeshe nini afanye. Alafu wewe subiria majibu ya kile anachokifanya. Ni the same na Pacome, the same na Max Nzengeli wanachokifanya kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Okay.
So unapokuwa na wachezaji wenye daraja hili, lazima kwanza ujivunie ligi yetu. Tunahitaji wachezaji wenye ubora kama hawa, wawe wengi tukakompete kimataifa.
Ndio. Okay.
Yes, lakini sasa inaweza ukashangaa hawa wachezaji wanaofanya vizuri, hizi timu zikashindwa kuwa nao.
Kuna wakati ndio. Manake kuna wakati Young Africans amekuwa kwenye ubora wake, na sio tu kuna wakati, mpaka leo Yanga yupo kwenye ubora wake, ili tuliweke sawa. Na hata ukiangalia msimamo wa ligi, Yanga ndio bado ana maintain pale, kwa maana kwamba anaongoza msimamo. Kwa hiyo amechukua ubingwa back to back. Sasa kuna wakati alikuwa anazungumzwa maneno kwa aina ya kikosi cha Yanga pale, kuna baadhi ya wachezaji wakitoka vilabu vingine kwenda pale Yanga, hata kama kule wanapotoka wakifika Yanga wanasubiri, kwa sababu klabu ya Yanga imesheheni nyota wengi kila idara. Sasa kwa Yanga hii iliyochukua ubingwa back to back mara tatu, inaongoza msimamo wa ligi kuu soka ya NBC. Toa mambo mengine yote ya tunacheza hatuchezi. Huyu Elie Mpanzu unavyomuona, tunamtoa pale Simba Sports, tunampeleka pale Yanga ambayo ndio lidude kubwa na upana wa kikosi chake. Mpanzu anakwenda kusikilizia namba ama moja kwa moja direct anaingia kwenye mfumo, kwa unavyomuona Mpanzu na unavyojua Yanga na wachezaji wake?
Makombota kunichunganisha na watu.
Hapana, tunataka tumtambue Mpanzu ni mchezaji, kwa sababu kuna baadhi
Ngoja nikupe jibu la kawaida. Ngoja nikupe jibu la kawaida.
sawa, ndio.
Mpanzu Simba Sports anatokea kushoto.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kushoto kwa Young Africa anatokea Mzize.
Ndio.
Sawa? Sasa kombi, sasa wewe pata jibu hapo. Si unataka mimi nikujibu? Pata jibu hapo. Kushoto kwa Yanga anatokea Mzize, si ndio?
Kushoto kwa Simba.
Anatokea Mpanzu.
Kwa hiyo sasa tunafanya Mpanzu kaenda kakutana, wote wanakuwa sasa wanatokea kushoto.
Ndio sasa mimi nakwambia sasa wewe tafuta jibu sasa. Si jibu umelipata hapo?
Naweza nikawa sijalipata pase kwa sababu huyu Clement Mzize ambaye anatokea kushoto upande wa Yanga ndo nakuja sasa, wanaongoza vinara wa kufunga mabao ligi kuu ya NBC.
Ana goli 13 kwenye ligi.
Nambari 1 ni Jean Charles Ahoua aliyepanda leo mara baada ya matokeo haya na mabao 15, msikilizaji. Lakini nambari 2 anayeongoza ndiyo huyu tunamzungumzia, anatokea kushoto upande wa Yanga ni Clement Mzize. Nambari 3 ni Prince Dube anayetokea Yanga tena. Namba 4 ni Leonel Ateba Mbida anatokea Simba. Jonathan Sowah kutokea Singida Black Stars Chui. Sasa Charles Ahoua wa Simba na mabao 15, Mzize ana mabao 13, Prince Dube ana mabao 12, Leonel Ateba Ana mabao 12. Jonathan Sowah wa Singida ana mabao 11. Elvis Rupia wa Singida ana mabao 10. Steven Mukwala Dese wa Simba ana mabao 9 na Pacome Zouzoua wa Yanga ana mabao 9, ambaye yeye ni wa 8 kwenye hawa vinara wa kufunga mabao. Sasa huyu Mpanzu ambaye yeye anatokea kushoto Simba na huyu Mzize anayetokea kushoto Yanga, tufanye wote tumewaweka timu moja ya Yanga. Huyu Mpanzu je, anaingia kwenye mfumo? Tunamuona Mzize ana msaada na ana magoli 10, 13.
Nafikiri Makoa Mimi nafikiri Makoa tusifananishe kikosi cha Yanga, tukae kwa Clement Mzize kama wa Yanga, alafu tukae na Mpanzu akiwa Simba.
hapo unakaa wapi? Si ndio yale yale tu Peter.
Yani mimi nafikiri tumzungumzie Mpanzu kama Mpanzu akiwa Simba, tumzungumzie Mzize akiwa Yanga. Kwa sababu
Kwani unababaika kwenye hilo?
Ngoja nikwambie kitu. Ili umfananishe mtu na mtu, Unabidi utumie vitu vingi sana.
Ndio. Okay.
Mpanzu ni dirisha dogo amekuja ndani ya ligi yetu Tanzania, Yaani Januari, msisahau, yani Januari ndo amekuja.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Kuja amekuja muda.
No, yani tunaheshimu.
ila alikuwa Kwa hiyo tunaanzia pale tulipomwona kwenye majukumu.
Yani kuja hata kama alikuja mwakani, mwaka jana. Ameanza kucheza lini ligi?
Ndio huyu alikuwa anakaa Dar es Salaam, anakaa hoteli, tunamuona lakini hachezi.
Ndo Januari sasa. Yes. Ndo Januari amekuja sasa.
Okay.
Yaani wewe kaa Januari ndo amekuja.
Okay.
Kwa sababu ndo ameanza kufanya kazi. Yaani kokote ilikuwa ni mazoezi.
Okay.
Kwa amekuja ni dirisha dogo. Ni sawa sana Jonathan Sowah, umfananishe na mastriker waliokuwepo.
Ndio.
Jonathan Sowah amekuja dirisha dogo.
Ndio.
Si ndio? Dirisha dogo huwezi kumkompea na watu waliokuwepo.
Okay.
Lakini utamkompea kwa sababu ya nafasi yake kama striker.
Ndio.
Kwamba amefanya kitu gani mpaka sasa. Unaweza ukaenda kwenye timu ka click haraka.
Ndio.
Na ukaenda kwenye timu si click pia.
Ndio.
Sawa, inatokea. Mimi binafsi ukiniambia nimwambie huyu Mpanzu akacheze wapi, ndio maana nikakujibu ile jibu la kawaida kwamba angalia nani kule yupo na nani yupo.
Ndio.
Siku hizi kuna walimu wanapenda namba.
Okay.
Si ndio? Na kuna watu walimu hawapendi kazi ya mtu kama anakifanya Mpanzu.
Ndio.
Yaani ukimpa namba yeye anafurahi zaidi kwa sababu unampa magoli.
Sawa sawa.
Na magoli ndio unafanya maamuzi. Lakini kuna mtu atahitaji effort ya mtu kama ana striker mwingine ambaye ni standing kule juu, anampa magoli. Top scorer wa Yanga ni Mzize ambaye anatokea kushoto. Sio namba 9. Hachezi namba 9, Mzize anatokea kushoto. Kwa hiyo kama anatokea kushoto anafunga yale magoli.
Ndio.
Si ndio? Huwezi kumtoa kwenye kikosi chako na kati anakupa magoli na anatokea kushoto.
Kwa hiyo jibu langu ni kwamba Mpanzu akienda Yanga pale itabidi asubiri kidogo kwa sababu Mzize anatupa matokeo.
Ndio maana nimekuambia, Ukitaka kucompare, Lazima ufanishe vitu vingi sana Makoa.
Ndio.
Yaani huwezi kuja mtu kaanza msimu, si ndio?
Ndio.
Alafu mtu mwingine kaanza dirisha dogo. Yaani kuna mtu sasa hivi hana miezi 3.
Okay.
Si ndio?
Ndio.
Lakini kuna mtu ana miezi zaidi ya 6 kwenye ligi. Huwezi kuwafananisha, unamuonea.
Tumekuelewa.
Lakini kwa uwezo wa mchezaji, si ndio?
Ndio.
Yaani ile tunasema individual brilliant.
Ndio.
Kwa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Huwezi kumkompea Mzize na Mpanzu. Utakuwa unamkosea heshima Mpanzu.
Bana, ndio.
Lakini kwa matokeo Utamuonea Mpanzu. Utamuonea Mpanzu.